Na hapa jijini Dar es Salaam, wilaya ya Ilala imezindua zoezi la upandaji miti ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Makamu wa Rais Mheshimiwa Dr. Philip Mpango la kuzitaka wilaya na halmashauri zote nchini kupanda miti ili kukabiliana na ukame pamoja na mabadiliko ya tabia nchi. Hamisi Suleiman ana taarifa zaidi.
Katibu tawala wilaya Ilala akimwakilisha mkuu wa wilaya hiyo akiwa katika shule ya msingi Muungano walizindua zoezi hilo la upandaji miti, ambapo katika eneo hilo la shule miti 300 ya vivuli na matunda ilipandwa katika eneo hilo.
Tunapofanya tukio hili la kupanda miti, na hatupandi mashuleni tu, tunapanda katika vyanzo vya maji, tunapanda katika maeneo yoyote, lakini vile vile mheshimiwa wetu mkuu wa wilaya Ilala anatoa wito kwa wakazi wote kupanda miti katika makazi yao ya nje. Kila mwananchi wa wilaya Ilala ahakikishe nje ya nyumba yake kuna mti ambao ameupanda na utunza. Hii yote itaenda kusaidia kukabiliana na hali ya mmomonyoko wa tabia ya nchi.
Tunapopanda miti tunajua kwamba tuna hakika ya afya yetu. Hewa tunayoipumua ya oxygen inatokana na miti, lakini pia mmomonyoko wa mazingira, ukame, pia tukipanda miti itazuia huu ukame.
Zoezi hili liliasisiwa na viongozi wetu, ameshalizungumzia sana Mheshimiwa Makamu wa Rais Mheshimiwa Philip Isdor Mpango, lakini Mheshimiwa Waziri wa Mazingira ya Selemani Jafo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ilala, wote wameendelea kusisitiza juu ya upandaji miti, na hii ni sehemu ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kupanda miti 1,500,000 kila mwaka. Kwa hiyo sisi huu ni uzinduzi, lakini ni mwendelezo wa shughuli za upandaji miti ambazo tumekuwa tukizifanya katika halmashauri ya jiji.
Baadhi ya wanafunzi wamelipokea zoezi hilo la upandaji miti na utunzaji wa mazingira, ingawa afisa elimu kata akawataka wananchi wenye mifugo inayozurura ovyo kuizuia kwa kuwa ndio kikwazo kikubwa cha ukuaji wa miti hiyo.
Umuhimu wa miti: miti hutusaidia kutupatia matunda, hutusaidia kuleta kimvuli, miti hutusaidia kuleta mvua, miti hutusaidia hewa safi ya oksijeni, miti hutusaidia kupunguza harufu mbaya au mgandamizo wa hewa ulikuwepo mzito.
Kwa hiyo nitoe wito kwa watendaji na wenyeviti wa mitaa kuwaelimisha wananchi waweze kufuga mifugo yao katika taratibu zinazotakiwa na siwachilie mizigo mitaani ovyo na kuja kuingia shuleni na kuleta uharibifu.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Shukran sana Hamisi Suleiman.